Kama Joseph Yona wa Chalinze. Shukrani kwa kuja kunitembelea hapa Chalinze. Tuzungumze kidogo kuhusu mustakabali wa taifa letu. Kuna baadhi ya mambo nayaona kwenye mitandao nikasema tuzungumze tu. Kuzungumza ndio radha, kwa sababu Watanzania wengi wanazidi kuhamasika na kutuambia tuseme, tusiache kusema kwa sababu ya taifa letu. Lakini nilichokuwa nataka nizungumze mambo kama machache hivi. Lakini la kwanza na ninyi ambao mnapita mitandaoni mmemshuhudia kaka yake, anajiita kaka yake Humphrey Polepole, mara anajiita sijui jeshi la NATO, si mwanajeshi wa nchi gani, sijui amefikia level ya la captain, mambo mengi sana na tukamuona na wadogo zake, na sasa hivi limekuja kundi la wadogo zake nao wameungana naye, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunamshuhudia yeye mwenyewe anazungumza, lakini bado Watanzania wanatakiwa connect dot kwamba ni kwa sababu gani huko nyuma mambo mengi yalikuwa yanaanza kujiassociate, hawa wanaharakati wanatengeneza mikakati ya kujiassociate na jeshi letu la polisi. Kwa hiyo jana, si juzi, tumemuona ametokeza tena ghafla binivu, lakini baadaye nikaona wanaharakati karibu wote wamejitokeza, nikasema au mpunga umetema huko nje ya nchi. Maana ujue wanaharakati hao wanapata hela kwa msimu. Kwa hiyo paka wazungu wachokozwe, wakitema hela ndio unaona ghafla wimbi, ndio maana mmeona wimbi la wanaharakati wanaanza kujitokeza. Na mdogo wake, mkubwa wake Polepole naye ambaye ni anajiita captain, naye tunaita ni wimbi hilo hilo la wanaharakati. Lakini amezungumza mambo mengi, ameonya jeshi letu la polisi, ameonya viongozi, si IGP Wambura, Muliro, amezungumzia Mafwele. Ili la Mafwele nalo nikaona wanazungumza mambo mengi, sitaki nilizungumze sana kwa sababu hayo ni masuala yanahusu kwa yeye mwenyewe. Yawezekana anaumwa au haumwi, mimi sijui. Watakuja watazungumza wenyewe, lakini mimi naamini jeshi letu liko imara sana. Sasa huyu Augustino anazidi kulichokonoa jeshi, lakini Watanzania wengi wanajiuliza, oh, kuna aliyekuwa balozi ametekwa. Lakini bahati nzuri yeye mwenyewe kama kaka mtu tumbo moja, mtoto wa yule mama, wanasema bado Polepole Humphrey yuko hai. Na bahati nzuri hao wanaharakati wote wanaendelea kusisitiza, wote ukiwasikiliza wanasisitiza kwamba yuko hai, amefichwa, ametunzwa. Hayo sisi hatuyajui kwa sababu hayatuhusu, lakini nachotaka Watanzania waelewe, wahuni kama wakina Augustino Polepole ni wahuni wanaotaka kulichokonoa jeshi letu la polisi. Wanataka kuchokonoa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Ujue katika taifa ogopa sana watu wanaotaka kulichokonoa jeshi. Jeshi letu limefanya kazi nzuri sana kuanzia miaka ya kupata uhuru mpaka leo, limepitia mifumo mingi, lakini limekuwa stable. Majeshi yote ya ulinzi na usalama na majeshi letu la polisi yamekuwa stable kuilinda taifa hili. Kwa hiyo mimi huwa nikisimama lazima nihakikishe nalipigania taifa hili, lakini kwa kuhakikishia wanajeshi wetu wanakuwa safe. Na ndio maana mimi naendelea kusisitiza hao wapuuzi wachache wanaojitokeza wanazungumzia jeshi kama masiala vile, wanatukana viongozi wetu wa jeshi la polisi kama masiala vile, wanamzungumzia Muliro kama mtoto wao mdogo. Haya mambo nilikuwa nasema siku nyingi, yani lazima vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vihakikishe vinayapiga marufuku. Visitaki kuzoeleka, kila mtu anavizoea. Sasa hivi sasa wamefikia kipindi wanamzungumza tu, yani mkuu nani CDF anazungumzwa kama mtoto wao. Kwa hiyo mimi naendelea kuwaonya hawa familia ya Polepole, lakini namuonya Augustino kwamba wewe na jeshi lako la NATO, wewe sijui ni luteni, sijui ni kapteni wa wapi, hakikisha tunaviheshimu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sasa kama mdogo wako yupo na unaamini yupo na umesema we mwenyewe unapita pale Kigamboni unamuona yupo, yuko hai na anaendelea vizuri, shukuru Mwenyezi Mungu. Shukuru Mwenyezi Mungu. Inawezekana wamemuhifadhi kwa nia njema kwa sababu amelitumikia taifa hili. Lakini kama mnazungumza ili kujifurahisha, kwa sababu hapa lazima tuwe makini sana kwamba hawa ndugu Yawezekana ujue familia ya Polepole ambaye ni huyu kijana Humphrey Polepole, yeye ndiye alikuwa mtu ambaye anailea hii familia. Yaani yeye ndio mtu mwamba. Tuseme kwenye familia ya mzee Polepole, mwamba alikuwa ni Humphrey aliyekuwa balozi. Huyu ni mwamba kwa sababu ametumikia nchi hii kupitia nafasi mbalimbali, kuanzia nafasi ya ukuu wa wilaya, ametoka ukuu wa wilaya, amekuja kuwa mwenezi, ametoka kuwa mwenezi, ameenda kuwa mbunge, bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baadaye akawa balozi. Kwa hiyo ni mtu ambaye walau alhamdulillah ana mali nyingi sana, amejilimbikizia kwa sababu amepita vyeo vingi sana. Sasa isikute hawa ndugu wanaendelea kutengeneza mazingira ya kupoteza ushahidi ili ndugu yao apotee kabisa, ili wajimilikishe mali hizi. You never know. Kwa sababu Humphrey Polepole hakuwa na mtoto. Yaani manake hana mrithi katika familia yake. Yaani yeye hana mtoto yoyote ambaye anaweza kurithi mali zake. Sasa unaweza kukuta kaka yake, unaweza kukuta wadogo zake, kwa sababu unaona kama wanafanya ushabiki, wanashangilia kabisa, ushabiki wa kitoto kabisa. Sasa kama yupo wanaposema sijui yuko Navy, kwa sababu ukiangalia wanaharakati wote hawa, yule malaya mchafu kutoka Japani, ukimwangalia yule malaya msafi kutoka Marekani, Mange Kimambi na Rachel Dangwa, wote wanazungumzia kwamba huyu jamaa amefichwa sijui Navy, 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 Navy. Na wote wanasema hivyo. Kwa hiyo inawezekana yeye kweli yupo, sisi hatujui, lakini kama kweli hayupo, walitumia lupo ya Captain Tesha. Kuna captain alijitokeza, Captain Tesha Traore. Alivyojitokeza Captain Tesha kama siku moja ya pili, Polepole akapotea. Yaani manake tulimuona tu kuna mtu anatokeza anasema yeye ni jeshi sijui nini, ameamua kulinda taifa hili. Tones na sauti alizokuwa anaziongea Polepole zile zile ndio Captain Tesha akaongea. Alivyomaliza kuongea baada ya siku moja ya pili, Polepole akapotea. Sasa kama Polepole amechukuliwa na Captain Tesha au Polepole amechukuliwa na wabaya wa nchi wale ambao, kwa sababu serikali ilikuwa haijui kama Polepole yupo nchini, lakini kama inajua alhamdulillah, wale wale wabaya ambao wanataka kuhakikisha wanachukua mtu, wanateka mtu ili ionekane ni serikali. Kama kweli ametekwa, basi naamini Augustino na wadogo zake wanataka wapoteze lengo, wapoteze ushahidi, wakishapoteza ushahidi wachukue mali za Polepole. Kwa hiyo inawezekana ni piganizi la familia kutaka kuchukua. Hii ilitokea kwa kijana mmoja anaitwa Mdude, nishai kuambia. Yaani baada ya Mdude kupotea tuliona fya staili hizo za Polepole, staili zile zile. Viongozi wa Chadema kutoka kanda mbalimbali waliandamana kwenda pale Mbeya, wakaenda kuweka kambi, eti wanakula, wanakunywa uji, sijui wanapika chai porini, eti wanamtafuta Mdude. Sasa mimi nikawaambia vyombo vya habari, hao watu wanatengeneza mazingira ya kupoteza lengo ili Mdude apotee kweli kweli, ili vyombo vya ulinzi na usalama vichukue hatua. Kwa hiyo mimi nasema hao watu walikuwa wamepotea muda mrefu sana, wakina Augustino, lakini ghafla naibuka wimbi kubwa sana sasa hivi wanakuja kuzungumzia vyombo vyetu vya ulinzi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuviomba, sisi Watanzania wazalendo tunaendelea kuviambia wanaharakati yao, lazima muviheshimu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kwa sababu vimefanya kazi kubwa sana ya kulinda taifa hili, na taifa hili lazima lilindwe na wazalendo kama Joseph Yona wa Chalinze. Lazima tulilinde kwa mikono misafi, kwa sababu hatuwezi kuchezea vyombo vya ulinzi na usalama. Taifa lolote linalochezea vyombo vyake vya ulinzi na usalama, hilo sio taifa. Lazima tumlinde mkuu wetu wa majeshi, lazima tumlinde IGP yetu Wambura, lazima tumlinde Mombo mkuu wa usalama wa taifa, lazima tuwalinde viongozi wetu wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, ili tuhakikishe taifa hili linaendelea kuwa safe. Kuvichezea vyombo vya ulinzi na usalama, mnacheza na shilingi kwenye shimo, mnacheza na shilingi kwenye shimo.
Yona, huoni kwa ambavyo Augustino nakizungumza, huoni kwamba inahatarisha amani kwa namna moja ama nyingine? Yaani kwamba anavyoongea anaonekana kama kuna kitu anakimaanisha. Huoni pengine akipuuziwa inaweza kuja kuwa hatari tena kama ambavyo watu walichukulia kawaida lile ambalo lilitokea Oktoba 29?
Vyombo vyetu havichukulii vitu hivi masiara, viko very serious. Ujue shida ni kwamba hawa watu wanazungumza wako wapi? Hawajatoa kodi kwamba wako wapi.
Hao watu wote unaona wanazungumza mambo ya hatari hatari, wanatishia tishia, mara kuteka teka, hatujui wako wapi, vyombo havijui wako wapi. Kwa hiyo vyombo vyenyewe viko makini sana, na ndio maana mnaona every time wanachukua hatua. Kwa hiyo hamna mtu anayepuuzia. Hamna mtu anayepuuzia, na bahati nzuri haya mambo tu yakisikika, zile nini mitandao yote ambayo ina ripoti hayo mambo wanaiangalia, na ndio maana kuna muda mwingine unakuta wanaweza wakai switch off kama vyombo vyetu vyenye mamlaka ya mawasiliano, kama inawezekana wanai switch off. Kwa hiyo hamna mtu yeyote ambaye anadharau na wako very serious. Ujue tuli hapa nyuma tumengatwa kidogo na nyoka. Kwa hiyo sasa hivi hata jani likitutembelea, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vikitembelewa na jani lazima vichukue hatua. Lakini na mwandishi, naomba nikwambie kwa kilichotokea Oktoba ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa na viongozi wa Chadema na kiongozi wao mkuu ambaye ni mwenyekiti ambaye sasa hivi ni muhaini yuko gerezani. Na tusiseme tu vyombo vilichukua hatua, na ndio maana vilimchukua mapema tu vikamweka gerezani. Lakini viashirio hivyo hivyo vilitokea kwa makamu mwenyekiti ambaye ni John Heche, alisema uchaguzi hautafanyika. Uchaguzi hautafanyika, na wamefanya forum mbalimbali, wamepitia, wamekuja wataliunukisha hili taifa. Kwa hiyo vyombo vilichukua hatua, ila mwisho wa siku wale vijana ambao walikuwa wamechukuliwa Nairobi na baadhi ya vijana wa Kitanzania ambao ni wanachama wao ambao walibe impeached wakawekewa sumu ili kulichafua taifa letu. Uliona walichoma moto miundombinu, choma moto mwendo kasi, choma moto kituo cha mafuta, na wakiamini wakichoma moto kituo cha mafuta majumba yote ya nyuma yatalipuka. Walitaka kuchoma moto gridi ya taifa, wakataka kuchoma moto TANESCO ile gridi ya taifa, wakataka kuchoma moto matenki ya mafuta. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wamepanga uhalifu. Na bahati nzuri hayo yote mnayaona hayakufanikiwa kwa sababu vyombo vilichukua hatua, kwa sababu walichoma tu mabasi, wakachoma vituo vya polisi, wakachoma mali za watu binafsi, hasa vituo vya mafuta, lakini hawakufanikiwa kuifikia gridi ya taifa, hawakufanikiwa kuifikia. Maana walikuwa wanazungumza kwenye TikTok, walikuwa wanazungumza kwenye Instagram, walikuwa wanazungumza kwenye Facebook kwamba watachoma gridi ya taifa, watachoma matenki ya mafuta Kigamboni, watachoma sijui nini. Mlisikia mambo mengi sana. Lakini ndio maana sisi tunaendelea kuvipongeza vyombo na vimeshangatwa na nyoka, lazima vichukue hatua hata vikiguswa na jani.
Alicho kusema Augustino anakuambia kwamba ndugu yake yupo Kigamboni, lakini tumeona wadogo zake nao pia wamekuja kuongea yao. Naona kama familia imeamua kusapoti sasa, kuungana kulivaa jambo hili. Nadhani kuna nini katika jambo hili, hasa katika familia ya Polepole? Imekuwa familia ambayo kama sasa hivi matamko yamekuwa mengi. Nadhani familia ina nini na inajiamini na nini?
Kuna mawili hapa. Yawezekana wanachosema wako sahihi kwamba yupo, kwamba serikali wakati mwingine inaweza kumchukua mtu kumhifadhi ili asidhurike, kwani kuna shida gani? Kwa mfano kipindi kile ungemwacha Lissu barabarani anasema anataka kukinukisha, watu wangemdhuru, afadhali wamemweka gerezani sasa hivi. Kwa hiyo yawezekana ndugu yao yupo, maana wenyewe ndio wanasema, wenye ndugu wanasema yupo na wanasema yuko wapi. Lakini la pili, yawezekana huyu jamaa hayupo baada ya Tesha captain. Sasa kama hayupo, nimerudia, narudia tena, mwenye mali nyingi katika familia ya mzee Polepole ambaye amejitengenezea mali ni Humphrey. Maana Humphrey amepitia vyeo mbalimbali kutokea, naomba nianze, ametoka kwenye bunge la katiba, amekula mpunga pale. Ametoka bunge la katiba limemalizika, amekuja kuwa mkuu wa wilaya. Amekuwa mkuu wa wilaya Ubungo, sehemu yenye migogoro mikubwa ya ardhi, kapiga hela pale. Kaondoka kaenda Musoma mjini, kapiga hela pale, na ndio mpakani alipopita kuja nchini yawezekana. Ametoka hapo amekuwa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM taifa, kiongozi wa saba kabisa mkubwa ambaye anatoa matamko, kapiga hela pale. Katoka kaenda kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kapiga hela pale. Kaondoka kaenda kuwa balozi, kamaliza, pesa zimemzidi, ameshamaliza miradi yake, kajiuzuru pale, si ndio? Na sisi hatujui yuko wapi. Sasa ndugu zake yawezekana hii mali wanaitolea udenda, kwa wanaendelea kupoteza lengo ili jamaa wazidi kupotea, ili mwisho wa siku wagawane mali. Kwa hiyo mimi hayo ya kwangu ndio mawili.
Kwa familia imeamua kupambania mali wao,
Hii yawezekana kama yupo alhamdulillah, kama hayupo wanapambania mali. Sasa ndio katajiri kale ka jamaa.
ndio tajiri kuliko Kanali.
Wote ni tajiri. Kanali hatujui kama ni kanali kweli, hatujui ni luteni, maana mwanzo alituambia hatujui sisi.
Anakwambia yupo nchini.
Yuko sawa, kama yupo nchini alhamdulillah, ngoja amfuatilie mdogo wake Yupo, kama yupo tumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata sisi hatupendi mtu adhurike. Tunataka ndugu yetu Mtanzania mwenzetu awe hai.
Neno moja la mwisho la kumalizia juu ya haya ambayo yanafanyika na familia ya Polepole sasa hivi.
Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama viendelee kuchukua hatua stahiki kuhakikisha wanalinda heshima ya jeshi letu, kwa sababu maneno yamekuwa mengi mitandaoni, maneno yamekuwa mengi kwenye familia. Kwa hiyo waendelee kuchukua hatua. Tulishang'atwa na nyoka, sasa hatutaki nyoka tena atung'ate. Lazima tuhakikishe tunalilinda taifa hili kwa nguvu zetu zote. Mkuu wa majeshi tulindie taifa letu, mkuu wa polisi IGP Wambura tulindie taifa letu, Mombo tulindie taifa letu, na mkuu wa magereza, mkuu wa uhamiaji na wengine, mkuu wa zimamoto, vyombo vyote vya ulinzi na usalama tulindieni taifa hili, ni taifa letu pendwa la Tanzania. Asanteni sana.